Kama unavyoona, mimi leo nimekuja hapa kama mdhamini, lakini naweza kusema kwamba timu zimejitahidi kwa kuanzia jana na mchezo pia tumeona wa leo. Kwa hiyo tunatarajia kwenye raundi ya pili timu zetu zinaweza zikafanya vizuri, ni kwenda kufanyia tu makosa madogo madogo ambayo yameweza kufanyika.
Kwa namna unamuona mtani anatoboa South Africa?
Unahisi
Mtani anaweza kutoboa South Africa kwa jinsi nilivyoangalia. Unajua ana advantage kwa sababu leo hajacheza Pacome, hajacheza Yao Yao, hajacheza pia Aucho, umeelewa? Kwa hiyo na uhakika wale nao kama wakipata nafasi wakacheza wakiwa fit kule watapata mshtuko, wataona hawa kina nani tena, umeelewa? Na kama unavyojua uwezo wa wachezaji hao ambao hawajacheza leo, so na imani kabisa kwa draw hii bado ni ushindi kwa Yanga sasa.
Kwa Simba unaipa asilimia ngapi ya kufuzu?
Simba advantage yao pia wameshacheza sana pale Egypt. Kwa hiyo ni kujipanga tu game plan. Jana nafikiri jamaa walipata goli la mapema ambayo kidogo ikawa kwenye kufight kurudisha goli. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa, kumbuka wanacheza na watu ambao wanaitafuta fainali ya tano. Kwa hiyo wana uzoefu kidogo. Kwa hiyo nafikiri uzoefu jana ndio uliamua mechi. Lakini na imani bado Simba ina nafasi kubwa.
Unahisi
Kwa performance ya leo, pengine unadhani Yanga katika mchezo wa marudiano watakuwa na nafasi ya kuweza kufuzu dhidi ya Mamelodi Sundowns wakiwa ugenini?
Ya, wanaweza kabisa 100%. Kama nilivyokuambia wana wachezaji watatu ambao ni key players wa timu ambao hawajacheza leo. Kwa hiyo wanaweza kwenda kubadilisha matokeo kule. Na imani hiyo asilimia kubwa.
Kilichotokea leo kwa mtani ni kama cha jana, nafasi lakini hazikugeuka kuwa magoli. Unadhani nini wachezaji wetu waongeze sasa kwenye mechi za ugenini?
Wachezaji bado kama wanavyosema ni kufanyia tu makosa yale yalofanyika. Asanteni jamani.